Jamani, bila shaka utakuwa umetazama mti huu, bila shaka utakuwa unauona mti huu ambao niko na urekodi, unaitwa mti wa muhogo. Huu unaitwa mti wa muhogo. Hakika Mwenyezi Mungu ameujalia maajabu makubwa sana mti huu. Mti huu unaweza ukakutibia maradhi yako ya kiroho mpaka mwenyewe ukashangaa. Sidhani kama watu wote tunajua kwamba mti huu unaweza ukapambana vilivyo na yule anaitwa jini mahaba, spiritual husband. Huu mti unaweza ukakutendea maajabu kwa huyo jini mahaba ambaye anakufuatilia. Mti huu unaweza ukakukinga usiweze kuchukuliwa msukule na wachawi. Mti huu unaweza ukavuta nyota yako iliyoibiwa, ukavuta kivuli chako kilichochukuliwa kichawi na kukufanya uwe huru. Mti huu unaweza ukakuondolea nuksi na mabalaa yote ambayo unayoyapitia ndani ya mwili wako. Mti huu unaweza ukatumika kama dawa unapokuwa umeumwa yule mdudu wa kwenye kidole, unapokuwa umeng'atwa na nyoka na unapokuwa na matatizo mengi mengi mengi. Lakini mimi leo nataka nikueleze moja tu, hilo la kurudisha nyota yako ama kivuli chako ambacho kilichukuliwa kichawi na kwenda kuzikwa kaburini kwa kutumia mti huu wa mhogo. Hakika unatakiwa unisikilize vizuri na uzingatie yote ambayo nitakayokuwa nimeyasema. Ukifanya hivyo utakuja unishukuru baadaye. Utakuja unishukuru baadaye. Sihitaji hata mia ya mtu, sihitaji pesa ya mtu ili kuweza kutoa sadaka hii ninayoitoa. Na siwaambii haya yote eti labda kwa sababu mimi ni mganga. Hapana, mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi natoa msaada tu, mimi natoa sadaka tu, na hilo naomba mlielewe. Natoa sadaka ambayo mimi mwenyewe nimepewa sadaka na wazee wangu kwa kunifundisha matumizi ya mimea hii ama na miti na mimea na mizizi ili iweze kunisaidia katika maisha yangu. Sasa niende moja kwa moja katika point. Chukua majani ya mhogo kama unavyoona hivi. Haya, chukua majani haya. Haya, unayakata haya, unakatia hapa. Chukua mengi, chuma mengi, halafu nenda katwange katika kinu. Yatwange mpaka yalainike kabisa. Kisha yatoe hapo, uyaanike katika jua, yani yaanike.